Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa ameingilia kati mgogoro wa muda mrefu kati ya wananchi na mwekezaji toka mwaka 2004 wa shamba namba 2126 na shamba namba 2127 linalomilikiwa na kampuni ya Greenwood Farm Limited lililoko katika kijiji cha Makurunge wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani, ambapo kampuni hiyo ilimilikishwa mashamba hayo toka mwaka 2004. Waziri Silaa baada ya kupitia nyaraka pamoja na kuwasikiliza wananchi hao amewataka wasizue taharuki katika eneo hilo, wasubirie maelekezo ya serikali kwani wao ni uvamizi na eneo hilo ni milki halali ya kampuni ya Greenwood.
Kabla ya hapo unaishi wapi?
Kabla ya hapo nilikuwa naishi Kigoma.
Kigoma. Kwa umekuja. Nani alikupokea pale?
Nilipokea na wenyeji wangu.
Wakakuuzia?
Hapana, hujauziwa.
Wakakukabidhi tu.
Tumekaa tu. Maana shamba lilikuwa shamba pori, tumekaa
Shamba pori maana yake nini?
ilikuwa liendelezwa.
Shamba pori maana yake nini? Mimi ndo waziri wa ardhi, sijawahi kusikia sehemu yote kitu cha shamba pori.
Shamba hilo lilikuwa shamba pori kwa muda mrefu. Baada ya kuwa
Shamba pori ni nini? Yaani wewe nikuita mtu pori nitakuwa nimekuita kitu gani? Kwa hiyo kwa mfano simu unaweza ukaita simpori, kichwa pale kwenye kichaka huko. Unaweza ukaita simpori. Mwenye Greenwood yuko wapi? Nyie wote Greenwood. Wa Kigoma nyoshe mikono. Eh? Wa? Ndio nini?
Shamba hilo.
Ah, mimi nauzia Greenwood. Huyu bwana wa Kigoma, wa Kigoma wenzake nyoshe mikono. Ah, sio Greenwood. Greenwood si wote. Wale waliotoka Kigoma shusha mikono. Watoka Kigoma na huyu bwana wako wapi? Wewe umetoka wapi? Wewe hapo. Umetokea wapi? Wapi? Katavi. Katavi. Umekuja lini? Mwaka 2000. 2000 kamili. Nani alikukaribisha? Ofisi ya kijiji. Wakakupa eneo. Wakakuuzia. Ulifikaje sasa? Bosi wapi? Wapi? Kwa Jaka Mwambi. Ukafukuzwa. Ukafukuzwa ukatafuta kipande chako akakata mwenyewe. Ndio sababu ulipataje sasa hiyo ardhi? Yaani ulifikaje kwenye hilo shamba, ulipataje eneo? Una eneo la kubwa gani? Robo eka. Ulipataje? Au mshafundishana mseme mmeuziwa? Mimi nazunguka nchi nzima, wewe una sehemu yako robo eka tu. Mimi nazunguka kilomita za mraba 945,000. Mmefundishana mseme mmeuziwa. Kuna mtu kauziwa hapa? Wewe mama hujauziwa? Eh. Eh? Haiwasaidii. Sasa mnanifahamu tufanye maamuzi ya upande ambao sijafika huko. Hakuna aliyeuziwa hapa eneo.
Tuliouziwa kutoka Greenwood tupo, sio wengine ambao
Wewe ameuziwa. Wewe umeuziwa. Nani mwingine kauziwa hapa? Wewe mama umefikaje? Wewe mama mwenye hereni za blue. Huyu hapa. Simama. Umefikaje?
Mimi nimekaribishwa na jirani yangu
Na nani? Jirani yako yuko wapi?
hapa hajafika.
Ehe. Akarusha akakatia kipande.
Alikatia nikaishi mpaka sasa mwaka wa 4.
Ukaokota ardhi. Haya, kiongozi wa kijiji yuko wapi?
Samahani mheshimiwa, sisi ni wazaliwa wa asili.
Naam. Eh.
Kwa hiyo sehemu nyingine Greenwood wamechukua bila kushirikishwa sisi, na sehemu nyingine ambayo ipo ambayo ni watu wa Kikoko.
Sawa.
Sasa nimekuja hapa kwa upande wa Greenwood, bado nimekuja tena kwa upande wa watu wa Kikoko.
Ndio. Tuko Greenwood kwanza. Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Bagamoyo, lakini familia yangu, wazazi wangu na bibi yangu wamezikwa katika ile eneo na babangu mzazi.
Ndio wamezikwa huko. Wewe unaishi wapi?
Bagamoyo.
Baba yako kabla hajazikwa alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Makurunge. Kuna miembe na
Makurunge. Sijauliza kuna mti gani, alikuwa anaishi wapi?
alikuwa anaishi Makurunge.
Nyumba yake sasa hivi anaishi nani?
Nyumba yake haishi mtu sasa hivi.
Eh. Nyumba haipo.
Nyumba haipo kwa sababu alipata ajira serikalini halmashauri.
Kwa wako anaishi Makurunge, kwa anaishi serikalini ya halmashauri.
Alikuwa anaishi Makurunge na familia nyingine iko Makurunge.
Nani sasa anaishi leo pale? Yaani ukoo umekatika.
Huja katika ukoo.
Eh.
Isipokuwa pale hakuna mtu anaishi sasa hivi. Isipokuwa
Nyumba mmeiacha, hamna mtu mpangisha, hamna mtu mlompa tu akae.
kuna miembe, kuna
Sijauliza kuna miti gani, sikiliza maswali yangu. Baba yako kabla hajafariki alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Makurunge, amezaliwa hapo hapo Makurunge.
Sijauliza alikuwa amezaliwa wapi. Hivi amnisikia unaongea haraka sana.
Unasikika?
Baba yako kabla hajafariki akazikwa hapo Makurunge, alikuwa anaishi wapi?
Ndio. Alikuwa anaishi Makurunge.
Makurunge hapo. Lini wamehamia Mkwajuni?
Huko Mkwajuni.
Lini wamehamia Mkwajuni?
Muda kidogo sawa aliolewa.
Mwaka gani?
Kwa hiyo siwezi kukumbuka mwaka gani alihamia Mkwajuni.
Operation Pwani iliwakuta wapi?
Operation Pwani walikuwa hapo kule kule.
Wakabaki wakatoka?
Walibaki.
Walibaki Makurunge.
Kule kule. Operation Pwani wako kule kule.
Sawa. Kwa hiyo eneo la asili, huyu ametoka Kigoma, huyu amenunua, yule alikuwa anafanya kazi akafukuzwa, akajikatia.
Na ila kukaribisha na jirani.
Na yule akabisha wa jirani. Jamani, mkisikia maana ya uvamizi wa ardhi ndo huu. La kwanza, msiwe na taharuki. Dr. Samia Suluhu Hassan hataki taharuki kwenye kutatua matatizo ya watu wengi. Kwa msiwe na nini? Nani kashawahi kuchoma sindano hapa?
Wengi tumetoka.
Sinatangulia ile pamba ile inaweka ubaridi. Ile inaondoa taharuki. Kwa msiwe na nini? Hata kama itakuja sindano itakuja kwa utaratibu mzuri kupunguza nini? Kabla la kwanza nyie ni nani?
Walinzi.
Kabla hiyo la tano. Kabla taharuki nyie mmefanya nini pale?
Wavamizi.
Kwa nyie ni nani? Hilo mlifahamu, asidanganye mtu mwingine yeyote.
Hilo tunalikubali, tunalijua. Shakili kosa.
La pili ndio nasema la kwanza tusiwe na taharuki. La pili, msikubali akaja mtu yote Bushloya akawakusanya akaanza kuwafundisheni mambo. Sababu hali halisi kuna hati. Hati na nyie mmeingia pale, ukatoka Kigoma kaingia. Ukimwondoa dada pale ambaye anasema kuna mashamba babu zake na kuna maswali atakuja kuulizwa na wataalamu. Kwa msikubali mtu akawafundisha sheria mkaanza kuparaganya paraganya. Sababu jambo hili lishafika kwa waziri wa ardhi. Sawa sawa. Jambo la tatu, atakuja mtaalamu kuja kueleza masuala ya ardhi yalivyo, kufanya utambuzi, kuwaandikisha, anaweza akatoa na fomu, anaweza akaja na marangi akaandika nyumba zenu, sawa? Wala msio na taharuki. Anaandika nyumba namba 1, anaweka na jina la mtu pale, anaweka na mafomu yake. Ni inaitwa utambuzi. Sawa sawa. Mwingine ana msingi, mwingine ana kiwanja kitupu, atafanya huo utambuzi. Sawa sawa. Jambo la nne, atakuja siku mkuu wa wilaya na mkurugenzi na delegation yote ya wilaya kuja kuambia serikali imeamua jambo gani. Jambo la tano, mkawe walinzi. Sawa sawa.
Sawa sawa.